Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaanza darasa zetu, lakini leo tutazungumza aqwal na hikma. Moja ya hikma za Sayyidina Ali, lakini kabla tujaanza hikma hii, nakumbushana zile dua za kusoma katika siku za maradhi kama hizi. Dua zimezungumzwa mara nyingi, lakini tunakumbushana tu. Moja katika dua ni kusema Allahumma asrif anna albala walwaba ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma asrif anna albala walwaba ma dhahara minha wa ma batan. Na maana kwamba nini? Allahumma, ewe Mola, asrif anna, tuondoshee, tuweke mbali na nini mabalaa ya kila aina, walwaba, majanga ya kila aina, maradhi na kila kitu, yale tunayojua na tusiyojua, ma dhahara minha, yaliyodhihirika tukayaona tukayajua, wa ma batana, yale yaliyofichika tusiyaona. Kwa hivyo umeomba kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kwamba tuepushe na nini, na janga hili, janga na balaa chungu zima ziko duniani sasa hivi. Sasa balaa chungu zima, binadamu katika kila aina ya mitihani. Kwa hivyo unaposoma dua Allahumma asrif anna, asrif anna ya nini? Tuweke mbali nayo, tuepushe nayo na iondoe, yawe mbali na sisi, eh? Allahumma asrif anna nini? Albala walwaba. Tena unaongezea kwa kutia kwamba ni chochote kile kinachoonekana kisionekana, kinachojulikana kisichojulikana, ma dhahara minha, kinachodhihirika, wa ma batan. Batan yani batni tumbo na vitu vya ndani, yani visivyoonekana. Kwa hivyo ma batan na vile visivyoonekana maana yake. Kadhalika dua nyingine ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tuseme Allahumma inna na'udhu bika min albaras waljunun waljudham wa min sayyi alasqam. Albaras wasema ukoma nafikiri, waljudham waljunun na wazimu, na wasail asqam ni maradhi mabaya kabisa, maradhi ya kupoza, maradhi ya kumweka mtu kitandani mpaka kufa kwake, eh? Ni sayil asqam. As-suqm bimaana al-marad. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal-junun wal-judham wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal-junun wal-judham wa min sayyi al-asqam. Na mara nyingi katika dua inayosomwa sana katika qunut tunasema Allahumma asrif anna as-su, tuepushe na kila baya, bima shita kaifa shita innaka ala ma tashau qadir. Wewe unachokitaka ni muweza kufanya kila unachokitaka kwa vile unavyotaka wewe na vipi namna gani unavyotaka wewe, tuondoshe ai sayyi baya lolote. Allahumma asrif anna su bima shita wa kaifa shita innaka ala ma tashau qadir. Tunakuja katika darasa letu, tunasema moja katika hikma za Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anasema kauli muhimu sana, anasema faqdul basar ahwanu min faqdil basira. Faqdul basar ahwanu min faqdil basira, yani kupoteza nadhara, macho, kutokuweza kuona, kupoteza kule kuona, basi hilo ni jepesi sana kuliko kupoteza albasira. Kuna basar na basira. Albasar bilain walbasira bilqalb. Albasar kutazama kwa macho, lakini basira kutazama kwa nini? Kwa moyo. Inma la ta'mal absar walakin ta'mal alqulub allati fi sudur. Havipofoki macho, mwenye kupofoka ni nyoyo zoziba kabisa, eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikupa basira, basi amekupa kila kitu. Kwa hivyo kupoteza macho si kitu kidogo. Wangapi wenye kujua na elimu zao, lakini wanajifunza mambo chungu zima na experience kutokana na vipofu, au sio?
Kwa sababu wale Mwenyezi Mungu amewanyang'anya basar, lakini amewapa basira. Amewapa nini? Basira. Naam. Kwa hivyo hii kauli muhimu sana kwamba faqd albasar ahwan, ni jepesi zaidi kuliko faqd albasira, kuliko kupoteza basira, kule kuona kwa moyo, na ndo kila kitu. Almatlub min alinsan istikhdam basiratihi, binadamu anatakiwa atumie kule kuona kwake kwa moyo wake sana. Yani ni qudratuhu alaqliya, uwezo wake wa kiakili wa kuweza kufahamu mambo na tafkiri iliyokuwa salimu ilivyo hasa, bimaana kwa hikma. Alafu ikisha aweze kuchambua chambua mambo na kuweka weka saa mambo kama ipasavyo kuwa. Hiyo ndio maana albasira, na kuweza kufahamu, kwa sababu albasar hutumia alhawasi alkhamsa kwa kuweza kufahamu kile unachokiona kwa macho: kunusa, kuona, kusikia, kuonja, kugusa. Hapa jicho lako limeona mambo haya kwa viungo vyako, au sivyo? Halafu unafahamu mambo. Lakini je, kipofu anaona? Haoni. Lakini tunajifunza wangapi mashekhe wetu walikuwa haoni. Mmoja tukawa Sheikh Kishki wa Misri, alikuwa kipofu, lakini kwenda saa 2:30 saa 3 asubuhi msikiti wake umejaa mpaka nje, upate nafasi ya kukaa siku ya Ijumaa hiyo, kungoja saa Ijumaa. Na mashallah kesi alizoeneza wale ambao watu wasioishi Misri, watu chungu zima wamepata mambo kadha wa kadha katika kwa Sheikh Kishki Abdul Hamid Kishki sio Kishki wetu wa Dar es Salaam yule. Basi kwa hivyo kuona kwa moyo ndiko kuona hasa, na jicho inaweza kukuhadaa pia, kafanya akili macho, au sio? Wazungu wanasema seeing is believing, kuona ndio kuamini. Lakini je, wakati wote seeing is believing, kwa tukubali kuona na nionyeshe mwenyewe, nione kwa macho yangu. Haya, tizama, umesha kakuhadaa, kakufanyia mambo popo, kakubabaisha, kakutilia ndani ya mfuko kile, shenzi yule kantilia embe bovu simuona bwana, na umechagua mwenyewe na umetia katika mfuko nyumbani, unakuja kuona uzuri. Kwa hivyo ukitizama macho pia jua kwamba unaona, lakini pia unaweza ukadanganywa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, haya inasema nini? Wasaharu ayuna nnas, wachawi waliopambana na Musa wakatupa vijiti vyao na vigongo vyao, wasaharu ayuna nnas, wakawa nini? Wakafanya uchawi macho ya watu ikawa wanaona vinyume kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni vitu ambavyo kudanganya, lakini macho. Kwa hivyo uko uwezo kwamba watu wanaweza kuwadanganya watu wakaona kitu kingine, kumbe fanya mazingaombwe, basi wanababaishwa, au sio? Na kadhalika katika Qur'ani tunasoma kauli katika sura Al-Hijr nafikiri, walipokuwa wanakana fadhallu yarujun, tulieleza hivi karibuni katika kesi zetu, wakawa wanapanda wanapanda, mfano makafiri wanaambiwa, alafu baadaye wanasema nini? Laqalu watasema nini? Innama sukirat absaruna, macho yetu yamefungwa kabisa, yamelevwa kabisa. Bal nahnu qaumun mashurun, bali sisi ni watu ambao tulorogwa tukatoni. Kwa hivyo unaweza mtu kurogwa akawa anaona, lakini kumbe haoni chochote cha maana, sawa. Halafu kadhalika kwamba binadamu anaweza katazama kwa jicho lake, na Mwenyezi Mungu anaambia tazameni tena na tena, sema tazama macho yao. Mwisho akasema nini? Umerudi wakiwa wamehizika, wamedhalilika. Katika sura Al-Mulk, yanqalibu ilayka basaru khasi'an wa huwa hasir. Kwa hivyo tunapata hapa kwamba binadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hii sunatul Khaliq subhanahu wa ta'ala, kamuumba binadamu Na hii ndio muujizatul khaliq, miujiza al-Khaliq aliyoumba binadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumeumba binadamu katika form, katika mfumo, katika aina nzuri kabisa, takwimu yake, maumbile yake mazuri. Na kama siku zote unapouliza hapa, nani mnyama mzuri unampenda kuliko wote, unaweza kusema simba ama chui au tembo au sio. Je, unataka uwe kama yeye? Sitaki, nataka binadamu. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu haendi, hawezi kwa uongo. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan min ayi shay, fi ahsan taqwim. Kwa hivyo binadamu huku ndo kukirimiwa na Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani adam, tumemkirimu binadamu. Takrima yake ndo kwamba ameumbwa binadamu fi ahsan taqwim, na kadhalika amempa akili. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia binadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni namna gani mlivyokumbeni, hamuoni namna gani mlivyo nyinyi. Binadamu amepewa akili, mnyama akapewa fahamu ya kufahamu vipi wa kutafuta chakula chake, vipi wa kukimbia adui yake, kumkimbia adui yake, vipi wa kujitetea, vipi wa sio kujikinga. Lakini binadamu amepewa akili mpaka kuunda mama kompyuta na mazana kila aina. Sasa
Karamna bin Adam, karamna bin Adam.
ndio hivyo, hiyo karamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu binadamu, kukirimiwa na kuheshimiwa na kupewa cheo kikubwa. Kwa hivyo binadamu ni miujiza ya Mwenyezi Mungu katika maumbile. Mwenyezi Mungu anaambia nini? Jitizame nafsi yako, fi anfusikum afala tubsirun. Afala tubsirun, kutizama kwa jicho. Naona wana nywele mpaka mnyayo na kila kitu. Afala tubsiruna bilbasira, kwa moyo wenu tizama binadamu leo. Hebu tizama leo madaktari anavyokuwa anataka kuwa daktari kwa kuweza kuwanufaisha watu, basi lazima kila sehemu ya mwili awe na daktari wake. Kila daktari awe na sehemu yake. Mwenye sehemu ya ENT, ear, nose and throat, koo, mdomo, daktari wa macho, daktari wa ngozi, daktari wa moyo, daktari wa kila kitu, batinia ya mambo ya tumbo na nini, nasi maradhi, kila maradhi ana specialize mtu na kazi ile. Hii dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wake kuumba binadamu, anaambiwa fi anfusikum. Haya, kila mmoja katika daktari specialist wa kila kitu aandike vitabu vyake, alete, alafu changanyeni yote, hujaipata bado maana fi anfusikum. Vitabu vingapi vimetungwa katika kila sehemu ya mwili, sehemu ya mafupa, sehemu ya miguu, sehemu ya nini, sehemu ya na yote haya, na ilmu kila siku inaendelea na hajafika popote. Leo tunasema leo unafanywa kila aina operation, tena operation zenyewe za hali ya juu, madaktari wanane saba wanakaa na wasaidizi wao na manasi na nini, anapasuliwa mtu mguu, anapigwa shindano ya kufa ganzi, anapasuliwa mguu hapa wote, anatolewa mafupa, anakatwa kwa msumeno, alafu kisha yanagongwa na kutobolewa kwa madril, halafu anawekwa sawa, anatiwa kipande cha chuma, anatiwa kipande cha plastic, anashonwa tena, anatizama mpaka anakuwa anakwenda, alikuwa hawezi kwenda, sasa anakwenda. Tizama moyo namna gani pressure anafanya, tizama. Basi Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu na akiwacha kila kitu kinafanya kazi yake. Subhanallah. Ukijizama binadamu, fi anfusikum afala tubsirun, halafu kisha baada hapo sasa hivi toka nje, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, tutaonesha ishara zetu, utukufu wetu na miujiza yetu na uwezo wetu mkubwa katika upeo wa macho yao, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, mpaka ibainike kwao kwamba hii ni haki kutoka kwa Mola. Kwa hivyo albasira Mwenyezi Mungu amempa binadamu, wayuti alhikmata man yasha, ampa hikma amtaka, waman yuta alhikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma wa kuweza kutumia basira yake, sio basar, akaweza kufanya mambo na kwa maslaha ya watu, kufanya khair kwa kuwafaidisha watu, basi pale inahitajia basira kubwa sana. Binadamu kaumbwa uzuri sana, Lakini kuumbwa kwake ni si chochote si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Binadamu dhaifu kabisa, lakini basira yake ile inamfanya aweze kuona mambo makubwa kabisa na kumjulisha kwamba si chochote mbele ya makhluqatillah, mbele ya utukufu wa Mwenyezi Mungu alioumba. Na huku ndo kupewa basira, kumjua Mola wako aliyekuumba na ukamnyenyekea, ukamtii, ukatekeleza maamrisho yake, ukajiona wewe si chochote si lolote. Yahitaji ila shukr, kumshukuru, na shukrani yake ni kufanya ibada kwa wingi, kufanya taa kwa wingi, kutekeleza kila alilokuamrisha, kujiepusha kila alilokukataza. Hivi ndivyo kutumia albasira, jicho la moyo la kukuelekeza yale ambayo Mwenyezi Mungu anayoridhika nayo. Kwa hiyo binadamu mujarrad hawas khams, hizi hawas khamsa, senses tano hizi za kuona na kunusa na kuonja na kusikia na kugusa, hizi hawas khamsa ndio binadamu yote, na ndio anatumia hizi akawa binadamu, akasoma, akawa na ilmu, akawa nini au sivyo, na haya ndio anomsaidia. Lakini sasa na pia ongezea na ulimi na ngozi na kila kitu. Lakini sasa ile albasira huwa aqlun wa nafsun wa wujdan, akili yake na nafsi yake, ambayo nafsi ikafikia mpaka kwenye itminan, nafsi mutmainna. Na binadamu ni mustauda lilasrar, ana store ya memory, mambo chungu zima na siri chungu zima ya kuweza kufahamu yale aliyoumba Mwenyezi Mungu katika matukufu, akamjua Mola wake, akamwabudu ipasavyo kumwabudu. Mambo yalikuwa makubwa hayataki macho, yanataka basira, macho ya moyo. Mambo makubwa tahtaju ila basira, hayataki basar, macho. Bali insanu ala nafsihi basira, binadamu kwa nafsi yake anajijua, naona uzuri kwa moyo wake, mimi nitakwenda wapi, naitaka nini, naitaka pepo, nataka moto. Kwa hivyo anajijua uzuri. Walau alqa maadhira, atoe hata udhuru gani akisema, lakini mwenyewe anajua nimefanya kosa, atababaisha baisha, adanganya watu aondoke, aridhike. Lakini huku ana kishadanganya, lakini anajua Mwenyezi Mungu simdanganyi, au sivyo? Basira yake inamfanya awe anafahamu yale. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine kuhusu basair, anasema qad ja'akum basair min rabbikum, imekujieni mambo ya kuweza nyoyo zenu kufahamu yale yanayokutakiwa na kusudiwa. Nuru alikupeni Mwenyezi Mungu, Qur'an, hadithi za Mtume, maelekezo yaliokuja kadha wa kadha. Haya yote haya ndio unatakiwa utumie sasa wewe akili yako na moyo wako katika kufanya nini? Katika kuweza kuyafata. Qad ja'akum basair, yamekujeni yale unaweza kuyaona kwa nyoyo zenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tena akakutupieni uwanja, faman absara falinafsi wa man amiya fa'alaiha. Waman absara, mwenye kuona yale aliyopewa na kufahamishwa, kwa hivyo anajifanyia nafsi yake, akafuata akatekeleza, anajua moto siwezi mimi, nataka radhi za Mwenyezi Mungu alioniumba nijipendekeze. Faman absara falinafsi, anastafidi yeye mwenyewe. Lakini waman amiya, alama, anayetaka kupofoka asitaki kuona, akaendekeza hawa, matamanio yake, fa alaiha, yale yake mwenyewe. Kwa hivyo hili ni muhimu sana ya kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu hajakuumba toka kwa hivi hivi, bali amekupa akili ya kuweza kufahamu mambo na akakufunulia, akakupa dalili wazi kila kitu. Kwa hivyo albasira walaysa albasar, sio jicho. Albasira hapa faman amiya waman amiya, sio yenye kupofoka macho, kupofoka moyo akawa sione. Naam, Kwa hivyo man amiya fa alaiha. Naam. Kwa hivyo hii sura An'am aya 104. Hata katika aya nyingine katika Al-A'raf 103, ma yuha ilayya, yale ambayo ninafunuliwa, min rabbi, kutoka kwa Mola wangu mlezi, kaambiwa hadha basair, hadha basair, haya ni mambo yaone kwa moyo, sio kwa macho eh? Akasema aya nyingine hadha basairu linnas katika Al-Jathia. Kwa hivyo tabsiratan wa dhikra kwa nani? Likulli abdin munib, alladhi, mwenye kurudi kwa Mola wake. Ni tadhkira, kukumbusho na kuweza kuona kwa moyo wake, kafuata kwa yule mwenye kutaka kupenda kuelemea na kurudi kwa Mola wake. Kwa hivyo albasira ni vipimo kumpima binadamu. Bila ya basira hawi binadamu kuwa ni binadamu anastahili kuitwa binadamu, bali kwa kama mnyama, bal hum kal an'am bal adallu sabila, kama wanyama huwa walipotea zaidi. Na hata aliosema katika aya kathiran min al-insi min al-jinni wal-insi, wengi katika majini na malinsi, lahum qulubun, wana nyoyo, lakini nini, la yafqahuna biha, hawafahamu mambo, hawataki kufahamu. Walahum ayunun, wana macho lakini la yubsiruna biha. Tazama, qulubun la yafqahuna, ayunun la yubsiruna biha, hawaoni Walahum adhanun, wana masikio lakini hawatumii kama ipasavyo, la yasmauna biha, wasiki kitu kutokana. Kwa hivyo ayat za Qur'an zinatuonyesha nani ashabul uqul wal basair, watu wenye akili, ulil albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anachambua mambo, nufassilu ayati liqaumin yaqilun, tunachambua chambua mambo kwa watu ambao wenye kutumia akili zao. Inna fi dhalika la ayat, katika mambo haya ni dalili na ishara. Basi kwa nani? Liqaumin yaqilun. Tazama akili, Mwenyezi Mungu anaihutubia akili kwa sababu ni akili ndio yenye kufikiria yote na kufanya mambo yote yaliyokuwa muhimu. Kwa hivyo faqdul basar, kupoteza jicho ukawa huoni, kupoteza macho kwa kipofu, ahwan, ni dogo sana, min faqdi albasira, kuliko kupoteza macho ya moyo. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.